Maazimio ya kamati kuu imeona iongeze wigo wa watendaji wengine, wajumbe wa kamati kuu kwa ngazi zao na kutoka kwenye mikoa mbalimbali ndani ya nchi ya Tanzania. Kama alivyosoma katibu, wajumbe wameongezeka wajumbe 7 ambao watajoin kwenye kamati kuu watakuwa ni wajumbe 14. Nitoe rai kwa viongozi wa machinga nchi nzima, viongozi hao watakuwa ni viongozi halali kutokea sasa hivi, kutokea tarehe walioteuliwa hii. Sasa watakapofika mikoani huko wasije wakasema wewe ni kiongozi wa aina gani, lakini ni viongozi halali mpaka sasa watajoin kwenye kamati hii tulionayo. Sisi viongozi wa machinga tuipongeze serikali kwa kazi kubwa inayozifanya kuhakikisha kundi hili limetulia, na tutakuwa pamoja kuhakikisha amani na utulivu inakuwepo kwenye nchi hii. Sasa wigo umepanuka, machinga walioko Kariakoo watapata ujumbe mkubwa kutokea SHIUMA, na Kinondoni tumepata kijana mmoja Abdalla Mwakilima. Sasa ni wigo mpana. Ukiona tumepenya sana, tumeenda mpaka Ruangwa, tumepata kiongozi pale. Tumeenda mbali sana kama mnavyoona. Viongozi mbali. Sasa wigo umepanuka, sema waandishi wa habari. Sasa jumbe zitafika na nchi upande wa machinga itafika. Viongozi machinga watakapopata vitambulisho ni wale kwenye maeneo rasmi. Na ukipata kitambulisho kina fursa yake. Upatikanaji wa mikopo, hatuwezi kumpa mtu ambaye haipo eneo rasmi. Tutajiri na wale walioko kwenye maeneo rasmi. Nitoe rai kwa machinga waende kwenye maeneo yaliyotengwa na serikali ili waweze kupata fursa zinazokuja kwa ajili ya kitambulisho. Kitambulisho hiki kitakuwa na kimeunganisha na NIDA. Ni kitambulisho ambacho kitafanya mambo mengi sana, mambo ya kiafya, bima ya afya na mambo mengine ya kifedha. Kwenye taasisi ya kifedha kinaruhusu ukakope pesa kupitia hicho kitambulisho. Sasa kama huna kitambulisho na huna kizima, na dhamana yake katika vitambulisho hivi, utakapokuwa na unaomba mkopo kwenye taasisi yote ya kifedha, utadhaminiwa kupitia kizimba utakachokuwa nacho ambacho kitakuwa unakifanyia biashara. Kwa hiyo niombe machinga wote nchi nzima walioko kwenye maeneo, waliosio kwenye maeneo rasmi waende kwenye maeneo rasmi ambayo yatawasababisha wapate fursa hizo.
Majina naitwa Abdulatif Salvatori Magayane, ni katibu mkuu wa Shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania. Kupitia kikao cha kamati kuu ya SHIUMA Taifa kilichokaa Dar es Salaam, makao makuu madogo ya SHIUMA Taifa, kimeongeza wigo wa wajumbe wa kamati kuu wa taifa. Idadi ya wajumbe waliokuwepo walikuwa ni wajumbe 7. Tumeongeza wajumbe 7 tena. Idadi ya wajumbe wa kamati jumla imekuwa wajumbe 14.